Majina. Naitwa Makanga Martin Murasa. Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 17 asubuhi, nilikuwa nimeenda kwenye palizi ya mihogo. Nilipita kwenye eneo la makaburi nikakuta kaburi limefukuliwa alafu likarudishiwa tena. Kilichonishangaza niliona juu ya kaburi kuna nyundo alafu kuna stika zile za kwenye jeneza juu. Ile nyundo nikaichukua nikamletea mama na mama akaipeleka katika uongozi kwa kitongoji na kitongoji wakapiga kamwano. Mwano ulikuja na wakaanza upelelezi wa ile nyundo na ikabainikana mwenye nyundo akawa ameshaondoka hakuwepo.
Mwenye nyundo anajishughulisha na nini? Kazi yake.
Kazi yake kidogo sijui kwamba hivi waga anajishughulisha nini.
Ehe, baada ya hapo, baada ya kupiga mwano, kesho yake polisi walipokuja,
Baada ya kupiga mwano, kesho yake polisi wakaja, ilikuwa ni asubuhi. Wakafika pale hivi kaburi likafukuliwa. Tukaingia ndani ya kaburi tukakuta, tulipofunua lile jeneza tukakuta baadhi ya viungo vya marehemu havipo, kiungo cha kichwa halafu na viungo vya na vile viganja vile na kwenye miguu, chini ya miguu pale hivi havipo.
baadaye polisi wakasemaje?
Polisi walituchukua wakatupeleka kituoni kwa ajili ya upelelezi. Lakini walituandikia tu wakaanza kutupeleleza, wakawa wanatuulizia huku wanaandika tu makaratasi fulani hivi.
Ehe, baada ya hapo mtuhumiwa ameshapatikana.
Bado hajapatikana mpaka sasa hivi.
Hali ya kijiji ikoje?
Kijiji naona kijiji wapo tu wametulia.
Hawana hofu, kijiji hawajaogopa hili tukio halijawashtua.
Nahisi kama hivi wameogopa na wameshaogopa kwa sababu kuna kitongoji aliitisha kikao wakaanza kujadili swala
Wananchi wana hofu kubwa.
kubwa sana tena kubwa.
Tueleze sasa, wananchi wana nini? Tueleze wananchi kama wana hofu, tueleze juu ya hili tukio, tueleze.
Wananchi walisema kwamba hivi kwa sababu kitongoji alipoitisha kikao wananchi wakawa wanasema kwamba hivi huyo mtu inatakiwa kwamba hivi wamchukulie hatua, kama ni kumfuatilia kwamba hivi ameshakimbilia wapi ili wapatikane na achukuliwe hatua zaidi.
Labda unafikiri kitendo cha kutochukuliwa hatua huyo mtu anaweza kasababisha watu wakawa na hofu na kukimbia kijiji eti?
Na hofu itakuwepo kwa sababu huyo mtu asipochukuliwa hatua anaweza tena akarudi baada ya siku kadha kadha wa kadha huko mbele na akaendeleza na ule uovu ambao anaufanya.
Tueleze. Ushauri wako ulikuwa unaiomba nini mamlaka zinazohusika? Ulikuwa unaiomba namna gani serikali?
Mi naomba tu serikali, jeshi la polisi lichukue hatua dhidi ya haya mambo ambayo yanajitokeza kijijini huku hivi, kwa sababu wananchi tunaishi bila amani na tungeomba tu kwamba hivi jeshi la polisi lizidi upelelezi kusudi huyu mtu abainikane kwamba hivi yuko sehemu gani na achukuliwe hatua zaidi.
Una namba ya simu?
Hamna, sina.